Asije akapata. Sikiliza tena, soma hilo andiko vizuri. Amesemaje? Shetani asije akapata. Neno akapata maana yake inaweza kuamuliwa. Ushindi wote wa shetani unaamuliwa na muhusika, sio shetani. Ukiona shetani ameshinda mahali popote, ni muhusika ndo aliyeamua. Shetani yeye Biblia inasema yeye ni giza, na giza likishindana na nuru haliwezi kufanyeje? Kushinda. Ni vita ambayo matokeo yanajulikana kabla ya mapambano. Kwa hiyo anaweka hilo neno asije akapata. Maana yake shetani hawezi kushinda mpaka amepewa tiketi ya kushinda na mtu. Na tiketi ya kwanza ambayo shetani ataitumia kukushinda, ya kwanza inaitwa dhambi. Kila dhambi inapoingia ni tiketi umempa shetani ya kushindana na wewe na kukushinda. Lakini jambo la pili linalofanya shetani ashindane na mtu na kumshinda ni ignorance, ujinga. Ndio maana anasema kwa sababu hatukosi kuzijua, kuzijua, kuzijua. Hilo neno kuzijua maana yake kuna vitu ukijua shetani anakuwa hajapata nafasi ya kushinda. Kwa hiyo unaona ushindi wa shetani ni ushindi ambao unaamuliwa sio na shetani. Hata angepambana vipi, kama wewe hujampa hiyo nafasi, shetani ashindi. Waefeso 4:30 anasema wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa hiyo na kushinda kwake ni nafasi wewe unampa, sio yeye anashinda, kwa sababu yani na manguvu yote na mawezo yote shetani alionayo, bado nafasi ya kushinda anaitegemea kutoka kwako. Na kama sio kutoka kwako, basi inabidi arudi amuombe Mungu kama alivyomuomba wakati wa Ayubu. Arudi amuombe Mungu. Na bahati mbaya zaidi safarini kwamba sisi sio kile kizazi cha Ayubu. Sisi ni kizazi kingine, na sisi ni bora kuliko Ayubu. Sisi ni wale ambao kushindwa au kushinda kunaamuliwa na sisi. Tunatembea kwenye kushinda kushindako ulimwengu. Ujinga huu naongelea sio kutokuwa na elimu ya darasani, naongelea kutokujua mambo kama manne. Cha kwanza, kutokumjua Mungu na kutokujua uweza wake. Cha pili, kutokujua wewe ni nani hasa baada ya kuokolewa, kutokujua wewe ni nani baada ya kuokoka au baada ya kupokea neema ya wokovu. Lakini cha tatu pia, kutokujua mamlaka ulionayo, the authority that God gave you. Biblia anasema, Yesu anasema mamlaka yote ya duniani na mbinguni nimepewa, na mamlaka hiyo ametupa. Kwa hiyo unavyodili na shetani, unadili naye kama mtu mwenye all authority and all power. Una nguvu zote na una mamlaka yote. Mahali pengine kwenye Luka 10:19 anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Neno amri ni mamlaka. Anasema listen careful, I have given to you authority. Neno authority ni mamlaka. Unaweza ukawa una nguvu lakini hauna mamlaka. Ha? Hivi unajua kuna mtu anaweza akawa ana nguvu lakini hana mamlaka. Unaweza ukawa una nguvu lakini hauna mamlaka. Wenye mamlaka huwa wanaongea au wanaelekeza. Wenye mamlaka wanatoa maelekezo. Mwenye nguvu lazima ajipambanie. Mwenye mamlaka nguvu yake ni maneno yake. Ndio maana Mungu amekupa mamlaka, usipoongea haujaweza kuexercise mamlaka ulionayo. Mamlaka tunai-exercise, tunaitumia, tunaithibitisha, tunaifanya ifanye kazi kwa kuongea. Lazima useme kitu. Ukiona shetani anakubamiza na useme kitu, mamlaka yako iko ndani ila umetulia nayo. Mamlaka tunai-exercise kwa kuongea. Yesu akawa anawaambia wale pepo tokeni. Ana exercise mamlaka. Tokeni, nendeni sehemu fulani, tokeni, mwachieni, tokeni, tokeni, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Lazima tuseme. Anasema authority that you, anasema that you now possess. Maana yake mamlaka hii sasa hivi tunaimiliki, ni ya kwetu. Neno possess ni kumiliki. Yaani hii sio ya Yesu tena. Hii mamlaka sio ya Yesu tena. Hii mamlaka sio ya Yesu tena, ni ya kwetu. We possess it. Na kama unamiliki, maana yake wewe ndio unaamua utumie muda gani na muda gani usitumie. Anasema that you now possess to tread on serpents and scorpions. Hilo ni shetani. Serpent ni nyoka, ni hiyo roho ya nyoka. Na scorpions ni wale vibaraka wa shetani, wachawi, waganga, washirikina, wote wanaingia kwenye fungu. Anasema and the ability to exercise. My Lord, my God. Sio tu kwamba unayo mamlaka, una uwezo pia wa kuitumia hiyo mamlaka. Kwa King James anasema and nothing shall by any means. Maana yake chochote kwa njia yoyote akiruhusi kukudhuru wewe kwa jina la Yesu. Maana yake it doesn't matter. Shetani atakodi waganga kutoka China, kutoka Japani, kutoka Uarabuni, kutoka Kenya. Nothing shall by any means. No demon, no witch. Hakuna jini, hakuna mchawi by any means. Maana yake kazi ya mamlaka hii pia ni kuzuia chochote kisikudhuru wewe.
Sasa mambo ya Mungu ukijua umekuwa. Yaani ukijua umekuwa tayari. Ukijua unakuwa umekuwa. Kwa hiyo kwa kujua tu hivi, kuanzia hapo nothing shall by any means will harm you in the name of Jesus.